Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Ni wakati mzuri tulio nao kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Mimi niliyoko mbele yenu hapa kwa majina naitwa Magret Mariseli. Nimeokoka, ninampenda Yesu. Pia Mungu amenipa kibali cha kuwa mwinjilisti.
Amen.
Mungu amenipa kibali cha kuwa mwinjilisti, kunena neno la Mungu. Maana Mungu analo neno, ana maneno. Kwa majina yangu naitwa Magret Mariseli. Mimi namba yangu ya simu ni 0757995023. Ni namba yangu ya simu 0757995023. Nampenda Yesu. Karibuni kwa Yesu tujifunze pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ni nyakati za hatari. Sasa kama ni nyakati za mwisho, ni nyakati za hatari, tuna sababu ya kujifunza maneno ya Mungu ambayo yanaweza kutusogeza mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tutajifunza leo neno la Mungu linalohusu maisha ya mwanadamu. Kwa nini mwanadamu anakufa haraka? Kwa nini mwanadamu anakufa haraka? Mwanadamu anakufa haraka kwa sababu ya dhambi. Dhambi ndio zinatufanya tufe. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Tutajifunza watu wa zamani jinsi walivyokuwa wanaishi. Watu wa zamani waliishi maisha marefu. Walifanya nini hao watu wa zamani hata wakaishi maisha marefu? Watu wa zamani waliishi maisha marefu. Lakini sasa hivi mtu kufikisha miaka 30, kufikisha miaka 50 anaona amefikisha maisha marefu. Lakini watu wa zamani waliishi miaka mingi, tena miaka yenye baraka, sio kama sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutajifunza neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Biblia. Tutajifunza, tuangalie wale watu wa zamani waliweza kuishi, walitumia njia zipi, waliishije hata wakaishi miaka mingi, walifanya nini? Majibu yote yako kwenye Biblia. Majibu yote yako kwenye gombo. Ukitaka kuishi, unatakiwa usome Biblia. Unatakiwa ujifunze kupita kwenye Biblia. Maana hii Biblia tu ndio inaweza kutupa maisha marefu. Biblia tu ndio inaweza kutupa baraka. Biblia tu ndio inaweza kutupa mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende tukawaangalia wale watu wa zamani na agizo la Mungu, jinsi wale watu wa zamani walivyotembea wakaweza kuishi maisha marefu. Na sisi tumepewa maagizo ya kuweza kuishi maisha marefu. Tukitembea katika agizo la Mungu tutaishi katika maisha marefu. Uweze ukaishi maisha marefu kwa akili zako, kwa nguvu zako, kwa ujanja wako. Tunaishi muda mrefu kwa sababu Mungu ametupa agizo na sheria ya kuishi muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Basi twende tukasome pamoja, mimi na nyinyi. Someni, fungueni Biblia zenu tusome, maana tunajifunza ili tuweze kuishi muda mrefu. Tusome katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 kuanzia mstari wa 2 hadi wa 3. Tusome wote. Neno la Mungu linasema hivi: waheshimu baba na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. 3, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie. Waefeso sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 2. Neno la Mungu linasema waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. 3, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ametuambia tukihitaji kuishi siku nyingi katika dunia lazima tuwaheshimu baba na mama. Bwana Yesu asifiwe. Kuwaheshimu baba na mama ndipo unapoweza kupata fursa ya kuishi muda mrefu. Lakini tangia kipindi Ambacho kimeingia. Mababu zetu walipenda sana kuwaheshimu wazazi wao, walipenda kuwasaidia wazazi wao, walipenda kuwauliza wazazi wao, na kweli waliishi miaka mirefu, waliishi miaka mingi, tofauti na sasa hivi. Watoto wa sasa hivi akishazaliwa na mzazi, huo muda umeisha. Akinyonya mama yake akamnyonya, akatunzwa na mama yake, akatunzwa na baba yake, akimaliza darasa la 7, huyu mtoto upendo unaondoka kwa wazazi. Kwa hiyo mtoto anaanza kujitegemea. Mtoto anapoanza kujitegemea, utukufu wa Mungu unaanza kumpungukia yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza ili tuweze kuishi, tuweze kuishi. Maana hii ndiyo ahadi, yaani ni amri ya kwanza yenye ahadi, kuwaheshimu baba yako na mama yako. Hawa watu ukiwaheshimu, huna budi kuishi muda mrefu. Hata haijalishi unafanya mambo gani, lakini kwa sababu ni amri ya Mungu na sheria ya Mungu, utaishi kwa sababu umewaheshimu wazazi. Lakini kitu cha kushangaza kwa kipindi hiki tulicho nacho, tunaona hata heshima ya mama haipo, hata heshima ya baba haipo. Watu wamebadilisha heshima ya mama, wamepeleka kwa mawala. Awala anaitwa mama, baba naye anaitwa, yani na yule hawala mwanaume anaitwa baba. Kwa hiyo heshima ya mama imeondolewa, imepelekwa kwa hawala. Heshima ya baba imeondolewa, imepelekwa kwa hawala wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni ukengeufu. Hizo ni nyakati za mwisho. Ni watu kujiweka kitanzi, ni watu kujiua. Mwanamke kama mwanamke, mke wako hawezi kumuita mama, hawezi kuchukua nafasi ya mama. Mwanaume kama mwanaume hawezi kuchukua nafasi ya baba. Mwanaume ni mwanaume, ni mme wako, ni bwana wako. Mwanamke ni mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuligawa jina la mama, huwezi kuligawa jina la baba. Hili ni jina pekee. Baba na mama yako walifanya kikao, wakakaa mpaka ukapatikana wewe. Na hata huyo mpenzi ulionayo naye mwita mama hakuwepo, amekupata. Hao wazazi wameshafanya kikao, ukapatikana wewe. Wamekulisha, wamekunywesha, wamekuheshimisha, umekuwa mtu mzima, umewasahau. Hata jina la mama unalipeleka kwa awala. Bwana Yesu asifiwe. Umebadilisha mtazamo. Una sababu ya kufa. Unakufa tu wewe. Umejiua, umejiweka kwenye kitanzi. Heshima ya mama, miezi 9 tumboni. Tumboni miezi 9 mama humo, mama anakula mara mkaa, mama anakula mara mawe, mama ali, mama anahangaika na wewe tumboni. Halafu heshima ya huyu mama unapeleka kwa wala, unatafuta kifo, unatafuta kufa haraka. Badilisha, tengua kauli, tengua kumuita huyo mke wako mama. Huyo ni awala yako, huyo ni mwanamke. Mama ni mama, haijalishi ana nguo ya kuvaa, haijalishi ana makengeza. Mama ni mama, haijalishi ana makaka, haijalishi yukoje, huyo ndio uliyekaa kwenye tumbo lake miezi 9. Bwana Yesu asifiwe. Una sababu ya kumpa mama heshima kama jinsi mama alivyo. Una sababu ya kumpa heshima baba kama baba jinsi alivyo. Haijalishi baba ni maskini, haijalishi baba ikoje, lakini huyo ndiye alifanya kikao na mama yako mpaka wewe ukapatikana. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Badilisha mtazamo, badilisha mwelekeo, maana hayo yanayofanywa ni machukizo, wala huwezi kuishi muda mrefu katika dunia hii kubadilisha jina la baba yako baada ya kumheshimu baba yako. Biblia inasema waheshimu baba na mama yako. Hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, ili uweze kuishi miaka mingi katika dunia hii. Pendwa, kitaka kujichunguza na kujiangalia, umekuwa ukifanya shughuli haziendi kwa sababu hazina baraka ya mama, kwa sababu hazina baraka ya baba. Wewe tu ni kuweka kwa malaya. Malaya, Biblia inasema malaya ni shimo refu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mithali, Biblia inasema malaya ni shimo refu. Hata ukalala unaweka kwenye shimo halishibi. Hata ubadilishe jina la mama ukapeleke kwa huyo kahaba, hata ukabadilishe hilo jina la baba ukapeleke kwa huyo awala. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kuishi, badilisha mtazamo. Badilisha mtazamo. Ni saa mbaya, ni nyakati mbaya, ni nyakati za mwisho. Pepeto linapita. Pepeto linapita, pepeto linapita. Tuna sababu ya kuzungumza. Tuna sababu ya kusema. Haya maneno anasema Roho Mtakatifu wazi wazi. Badilisha mtazamo wako. Tubu, badilika, geuka, umwelekee mama, umwelekee baba, ukaishi. Huwezi ukaishi bila kuwaheshimu baba na mama yako. Baba yako na mama yako ndio walio na hatima ya maisha yako. Ndio walio na maisha yako ya kuishi hapa duniani. Ndio walio na mafanikio ya kwako kuishi hapa duniani. Huwezi ukaishi ukafanikiwa bila baba kusema ndio, bila mama kusema ndio. Mama akitamka kwenye mdomo wake akasema nilizaa nikamaliza, umejimaliza hivyo hivyo, umemalizika. Hata ukinunua gari huko huko msahau mama, gari itagongwa, gari itaharibika. Kama ni nyumba, nyumba hiyo umekopa mikopo, huwezi kumaliza, maana hamna kauli ya mama pale kwenye nyumba hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna chochote ambacho unaweza ukakifanya bila wazazi wako kukubariki ukafanikiwa, maana hao ndio Mungu wa dunia hii. Baba na mama yako kama jinsi walivyo wale. Umewakimbia ati hawana nyumba nzuri, umewakimbia ati hawana maisha, lakini hao ndio waliokuzaa. Rudi kwenye historia, rudi kwenye miguu ya mama yako, rudi kwenye miguu ya baba yako, ukabarikiwe na ukaweze kuishi, maana huwezi kufanikiwa. Watu wengi wanahangaika, wanakopa mikopo kwenye benki, wanakopa mikopo kwa watu mpaka wanafika hatua ya kujiua. Ni kwa sababu wameshindwa kurejea kwa wazazi. Huko mjini wazazi wamekusomesha, huko mjini una mawara karibu 100 unageuza kama gari, lakini umeshindwa kujenga nyumba nyumbani. Nyumba nyumbani imeinama hivi, ni kasiropu, ni kanyumba kamiti, hata upeleki marafiki kuwapeleka kule nyumbani. Hela yote unapeleka kwa mwanamke. Niwaambie siri, wanaume wengi wanakufa haraka. Wanaume wengi wanakufa haraka. Kwa nini wanaume wanakufa haraka? Kwa sababu hawajui siri. Lakini hao mawara zao, lakini hao wake zao wanajua siri. Hakuna mwanamke mpumbavu ambaye hajui kuiba akapeleka nyumbani kwao. Mwanamke unayekaa naye huyo, ukimpa 10,000 kwenda kuemea, hata hakikisha amefanya ujanja, imebaki 2,000 akatume kwa mama yake. Mama yake akiweka mkono, huyu mama anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe mwanaume zote unatoa, unasema zote toa kwenye mifuko, zote toa, zote zilipo, unampa hiyo mwanamke, anapeleka matumizi nyumbani kwa wazazi wako. Wewe wazazi wako, wewe mwanaume, wanalia, wanasema kwa nini tulizaa? Utaishi wewe? Wanawake wanaishi maana ni wajanja. Wanaume wanakufa, wanakufa kila siku, mara kwenye ajali, mara kwenye maji, mara kwenye migodi, mara kwenye nini. Lakini wanawake wapo kwa sababu wanakumbuka wazazi. Wanawake, hakuna mwanamke asiyekumbuka mama yake nyumbani. Akipata chochote, hata akiona simu unakaa unaichunguza, anaenda kwenye simu ya jirani, anatuma hela ya ugoro, anatuma hela ya sabuni, lakini wewe wa kwako hatumi. Badilisha historia, badilisha mtazamo. Huyo huyo malaya huyo unayesema kwamba ni mama, shimo refu unadumbukiza bure, unakufa wewe kijana, unakufa wewe baba, biashara zako zimekufa, miradi yako imekufa kwa sababu umeelekeza kwenye shimo refu, ukashindwa kuelekeza kwa mama. Mama hata ukimpelekea sukari kilo 1 akasema Mungu akubariki, unaendelea kuishi, unabarikiwa na kuishi. Lakini unapeleka kwenye shimo refu, kahaba, malaya, shimo refu. Wewe unapodumbukiza mule, unafikiri unadumbukiza peke yako? Na mwingine anadumbukiza, na mwingine anadumbukiza, na mwingine anadumbukiza. Hashibi. Shimo linashiba. Mhubiri akasema hiyo ni kujirisha upepo. Unajirisha upepo. Kama upepo watu wangekuwa wanashiba, hata wanaendesha bodaboda wangekuwa wameshiba upepo, hata hawashibi. Bwana Yesu asifiwe. Badilisha mtazamo ndugu yangu, badilisha, waelekee wazazi katika kipindi hiki, waelekee wazazi. Wazazi nenda ukawajengee nyumba kama jinsi walivyo, nenda kama jinsi ulivyo, ukapate baraka kutoka kwa wazazi, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kuishi duniani miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe.
Tuendelee kusoma. Tusome tena neno la Mungu linalohusu hawa wazazi. Hii kiko katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 12. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Narudia usikilize wewe unayenisikia, ili ubadilishe mtazamo. Kutoka 20 mstari wa 12. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zikapate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kufanikiwa, ukitaka kuchanua, waheshimu wazazi wako. Waheshimu. Watu wanaheshimu wazazi wao wakati wamekufa. Wakimpigia mtu simu, wanamwambia wazazi wako wanaumwa, wako hospitali, anasema nakuja. Wakimwambia mzazi amekufa, hapo ndiye anasema kwamba jamani, mpeleke mochwari. Wanapeleka mochwari. Huyu mtu ana uwezo, hana magari, hana majumba, huo ni upepo tupu. Anasema peleka mochwari, anaenda kutengeneza maandalizi pale. Kale ka nyumba kengine kako hivi. Na hivi matenti yalikuja, wanaenda kukazibaziba na matenti. Maiti ikija kutolewa kule inafikishiwa kwenye matenti, wala sio kwenye nyumba. Lakini yule kahaba umemjengea nyumba, yule kahaba umemtengenezea saruni, lakini yule kahaba umemnunulia gari. Wewe una akili kweli? Una akili kweli? Mzazi huyo unayekwenda kumzika tayari alishaga kulaani. Wala huwezi kufanikiwa, wala huwezi kuurithi ufalme wa Mungu. Huwezi kama ukiwasahau wazazi. Ina maana ukiwasahau wazazi, watu wengine wakubwa njiani utawaheshimu. Utawaheshimu. Watu wengine umeshindwa kuheshimu wazazi wako. Utasema wewe una heshima wakati nyumbani kwenu hamna heshima. Wanafika wale wanaokusindikiza kwenye msiba wanasema hapa ndio kwa fulani, hapa ndio kwao na fulani. Lakini kwa sababu unakuwa unaogopa kwenye misiba, watu wanaogopaga sana misiba, lazima aende, lazima afike na lazima usindikizwe. Ukifika kule wanaanza kusema hapa ndio kwao. Eti unaogopa laana wakati ulishaga jirani siku nyingi. Lakini ulishaga jirani siku zote. Ulishaga jirani pale uliposhindwa hata kupeleka sukari, pale uliposhindwa kupeleka hata kidonge, pale uliposhindwa kufanya yale yanayokupasa juu ya wazazi. Ulishaga jirani siku nyingi. Sasa unasema unaenda kutoa laana, nifike kwenye kaburi nikamzike mama. Ukamzike mama? Huyo alikuwa mama yako. Huyo mama alikuwa amekutoa kwenye hesabu. Hapo unatafuta mambo mabaya. Uwezi ukaishi miaka mingi duniani. Waheshimu baba yako na mama yako ukapate miaka mingi hapa duniani. Uwezi kupasua. Ndio maana unaona vifo vingi vya wanaume. Ndio maana unaona vifo vingi vya wanaume, lakini wanawake wanakaa sana. Watu wanasema wanawake ni wachawi. Wanawake sio wachawi. Wamejua 2 mara 2, wameijua hesabu. Wanaipiga 2 mara 2 ni sawa sawa na 4. Lakini wanaume wanaipiga 2 mara 2 wanasema ni 3. Ndio maana inakula kwao. Bwana Yesu asifiwe. Rudi nyuma. Rudi kwenye historia ya wazazi. Kumbuka lile titi la mama yako ulionyonya. Kumbuka ule uji mama yako aliyokupa ukanywa. Matiti ya mama yako alikuwa amesimama vizuri hivi. Ukayanyonya ukamuumagua matiti yakalala. Umemsahau? Umebadilisha na jina. Umepeleka kwa kahaba. Umebadilisha jina la baba yako anahangaika na baiskeli. Umelipeleka jina kwa huyo mwanamke. Baba amekuwa huyo awala. Mama amekuwa huyo awala. Heshima ya mama iko wapi? Heshima ya baba iko wapi? Kwa nini wewe uendelee kuishi? Kwa nini uishi miaka mingi? Kwa nini? Naweka alama ya kuuliza. Jiulize, kwa nini wewe unaweza kuishi? Kwa nini kazi zako zinaweza kuishi? Kwa nini elimu yako inaweza kuishi? Kwa nini watoto wako wanaweza kuishi? Umefanya hayo ya kuheshimu wazazi? Ndugu zangu, tunaelimishana. Haya ni Roho Mtakatifu anayenena, sio mimi. Anayonena ni Roho Mtakatifu. Anatufundisha hili kama tunataka kuishi miaka mingi tuyafanye yapi? Ndugu yangu, kama wewe umekengeuka, umerudi nyuma, hili katika neno hili limekugusa hapo mahali ulipo, naomba tuombe mimi na wewe. Naomba tuombe. Simama tuombe. Simama tuombe wewe unayenitazama. Simama tuombe wewe unayeniona. Hili uweze kubadilisha mtazamo wako. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, wewe unayetawala na kumiliki, wewe unayelitoa neno lako likatutoe katika maangamizi, ninakushukuru Baba, ninakutukuza Mungu wangu. Wewe ni mwenye haki, wewe ni mwenye kweli, wewe unaagiza kila mmoja mmoja aweze kutubu na kugeuka. Baba Mungu wa rehema, tazama watu hawa Mungu wamesikia neno lako Mungu, wanaomba toba mbele zako, wanatubu kwamba ni watenda dhambi Mungu. Baba, naomba msamaha juu yao, naomba wahurumie, naomba gairi uovu huu, uovu mkubwa namna hii Bwana, uovu wa kuwasahau wazazi, uovu wa kushindwa kuwaheshimu wazazi, hata watu wakajiangamiza, hata watu wakajiua. Mungu Baba, naomba wahurumie. Baba, naomba usamehe. Baba, naomba ugairi. Baba, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema, maana wewe ni mwingi wa rehema. Rehema zako hazikomi, rehema zako ni asubuhi, mchana na usiku. Mungu Baba, futa majina yao katika kitabu cha hukumu, andika majina yao katika kitabu cha uzima, maana wameanza na moja. Wewe unajua walio wanyenyekevu, wewe unawajua walio na kiburi. Baba, wanyenyekevu wametubu Mfalme, na wataenda kutenda Mungu. Kuanzia sasa litakuwepo badiliko katika nyumba hii, katika muda huu litakuwepo badiliko katika kijana huyo, katika muda huu litakuwepo badiliko katika mama huyo, maana wewe umesema hayo. Mungu, ninakutukuza na kubariki Mfalme, narudisha heshima na utukufu mbele ya kiti chako cha enzi, nikisema asante, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu awabariki.